Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu katika kipindi kipya cha Safari ya Ukumbusho, kipindi ambacho kinatoa fursa ya kutafakari na kujifunza, tukikumbushana na kuelimishana kupitia mafundisho ya Qur'an, Sunna na ufahamu wa wema waliotangulia. Karibu tuwe pamoja katika safari hii ya ukumbusho, tukileta manufaa kwa kila mmoja wetu. Leo tuianze safari ya ukumbusho kwa kuangalia watu waliochukua kheri zote. Imethibiti hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, aliulizwa na bwana mmoja, je, ni yupi mwenye kupigana jihadi aliye bora zaidi? Akasema Mtume wa Allah, ni yule mwenye kumtaja Allah subhana. Kisha akaulizwa, ni yupi kati ya waliofunga aliye bora zaidi? Akasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni yule mwenye kumtaja zaidi Allah. Kisha akaulizwa kuhusu zaka na hija na swala, na alikuwa akijibu ni yule mwenye kumtaja zaidi Allah. Faqala Abu Bakar li Umar, ya Aba Hafs, dhahaba adh-dhakiruna bikulli khairin. Faqala sallallahu alayhi wasallam, ajal. Akasema Abu Bakar, Allah amridhie, ewe Abu Hafs, wamechukua wenye kumtaja Allah kheri zote. Akasema Mtume wa Allah, ndiyo, wamechukua wenye kumtaja Allah kheri zote. Hadithi imepokewa na Imamu Ahmad. Wale wenye wingi wa kumtaja Allah subhana ndiyo waliojihakikishia ujira mkubwa wa hali ya juu. Kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala ndiyo roho ya mioyo na ndiyo alama ya kufanikiwa duniani na akhera. Mtaje Mola wako ukiwa umekaa, ukiwa umesimama, ukiwa unatembea na ukiwa umelala. Ibada hii haina sharti la tahara, na ndiyo maana hata walio katika ada zao huifanya bila shida yoyote ile. Katika dhikri zilizosisitizwa zaidi ni dhikri za asubuhi na jioni. Jitahidi ewe Muislamu, ziwe katika ratiba zako zenye kutekelezwa. Ulimi wako usiache kuwa mwepesi katika kumtaja Allah, kwani wenye kumtaja Allah ndiyo waliochukua kheri zote.